Wanaume, habari zenu? Sisi mabibi wa mbuzi, si mumetutesa, mumetutesa, mumetutesa kuingia nyumba saa 10 na saa 11 asubuhi. Mumetutesa kutuachanisha. Mnatoka Friday tunawaona Monday. Wanaume, si mumetutesa? Lakini Mungu ni nani? Mungu halalagi Kayole. Mungu hakulagi ugali ya managu hata akipikiwa tu hivi ng'o hivi hakulagi. Vile curfew imeingia imeturudishia nyinyi nyumbani. Vile corona imeingia imeturudishia nyinyi nyumbani. Mungu naye ni nani? Mlifikiria wakati wenu hautafika. Wakati wenu umefika wa kuingia nyumba mapema, kuingia nyumba mapema, uone watoto, uone bibi mzuri. Hata ulisahau na mlisahau na mabibi vile wanaka, mmesahau na watoto, mlisahau mlikuwa na watoto. Hata ungepatana na mtoto wako na huku kwa njia hungejua ni mtoto wako, sababu mlisahau na sisi. Mkatuachia nyumba, tukae na nyumba na watoto, nyinyi muende. Lakini sasa curfew imefanya vizuri, imetusikia nyinyi, ikaenda ikatusikia nyinyi hivi ikatuletea nyinyi kwa nyumba pa. Mtaenda wapi wanaume? Si mumetutesa, si mumetutesa. Naye Mungu ni nani? Mungu asante. Mlikuwa mmejifanya ati nyinyi ni jege kuingia nyumba saa 10, saa 11 asubuhi. Jege, hata jege ni afadhali. Jege inaingia saa 10. Nyinyi mlikuwa mnaingia saa hiyo masaa ya jege, eh? Saa 10 ulikuwa unapita, mlikuwa mnapitana na jege hivi kwa barabara. Jege ikienda hivi na wewe ndio unaenda hivi kutafuta njia ya kwako. Oi, si umetutesa, lakini Mungu ni nani? Shindano yenu tulijua tu, kama sisi mabibi wa mbuzi tulijua, hata hatujashughulisha na sisi na nyinyi, tulijua tu wakati wenu utafika wa kuingia nyumba mapema, na wakati wenu ndio huu. Mtaenda wapi? Lazima mvumilie shindano yenu, mdugwe. Mkae hapo tupike. Tukipika mnaosha vyombo, si ndio? Nikipika ugali unapika mboga, kwani iko nini? Si umeingia nyumba mapema? Ni kusaidiana. Miaka.